Mwanadamu maisha yake yaweze kubadilika,
For the life of man to transform.
yaani ili wewe uliokaa hapo maisha yako yaweze kubadilika
In order for you are seated here, your life to transform.
na uweze kwenda mbali zaidi ya hapo ulipo,
And for you to be able to move far,
kuna vitu vitatu ambavyo lazima uwe navyo.
there are three things that you have to possess.
Yaani kwa tafsiri nyingine, nje ya hivi vitu vitatu
In other words, outside these three things,
hauwezi kuwa yeyote. Kama unataka uwe yeyote
if you want to be somebody,
ama ufike mahali popote, unahitaji mambo matatu.
or if you want to reach anywhere, you need three things.
Jambo la kwanza, ili uvijue hivi, tuvisome kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40.
The first, if you want to know these things, let's read from the book of Luke and chapter 2.
Yule mtoto
That child grew up,
akakua, akaongezeka nguvu,
increasing in power,
amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
full of wisdom, and the grace of God was upon him.
Naomba unisikilize kwa makini.
Please listen very carefully.
Hauwezi kuwa yeyote
You cannot be anybody,
wala hauwezi kushinda kama una hivi vitu vitatu.
and you cannot overcome if you don't have these three things.
Jambo la kwanza anasema nguvu.
The first, it says,
Biblia inasema Yesu alikuwa akaongezeka nguvu, sio za kimwili, nguvu rohoni.
the Bible says Jesus grew and became strong in the spirit.
Nikukumbushe ya kwamba upinzani mkubwa wanaokutana nao wanadamu ni wa kiroho zaidi ya kimwili.
Let me remind you that the greater opposition that man faces as a spiritual opposition than physical.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo pamoja na elimu ulionayo,
So there is a point with your education,
pamoja na heshima ulionayo, pamoja na chochote ulichonacho, bado utahitaji nguvu
with your honor, with whatever that you have, still you shall need power, spiritual powers.
za kiroho. Sasa somo langu la leo sio nguvu,
And my topic today is not about power.
na ndio maana wana wa mitume 12 Yesu aliwaapisha akawaambia msitoke Yerusalemu.
That's why Jesus swore to the 12 up to the 11 apostles, don't get out of Jerusalem.
Akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu.
He told them, don't go out of Jerusalem unless, don't go out of Jerusalem until you receive the power of Holy Spirit.
Hapo amewafundisha kwa miaka 3.
That he taught for 3 years.
Wanajua kila kitu, wana maarifa ya kutosha, lakini akawaapisha akawaambia msisubutu kutoka mpaka mmepewa nguvu.
They know everything. They have sufficient knowledge. But he saw to them, he told them, don't dare to come out and until you receive the power.
Na wakakaa wakazingoja nguvu za Roho Mtakatifu.
And they kept on waiting for the power of Holy Spirit.
Walipojazwa sasa, wakaenda mataifa na mataifa.
When they were filled now, they went to nations and nations.
Maandiko yanatuonyesha hadi watu wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika huku nako.
The Bible said until people said, those who turned around the world have come here also.
I'm here to announce you, if you don't have power, specifically spiritual power, you will never become anyone or you can never conquer anything.
Niko hapa kutangaza, kama hauna nguvu, hasa hasa nguvu za kiroho, hautakuwa mtu yeyote. Hawezi kushinda jambo lolote.
Kuna watu hapa hawajui upinzani walionao ni wa kiroho.
There are people here don't know. Their opposition is more spiritual.
Kwa nini hawajaolewa?
Why are not married?
Upinzani wa kiroho.
Because spiritual opposition.
Kwa nini hawajaoa?
Why they're not marrying?
Upinzani wa kiroho.
Spiritual opposition.
Wana sifa zote, yani hata wenyewe wanajua, lakini upinzani.
They have all the characteristics. They know they have qualifications, but the opposition.
Wengine, kwa nini hujapata kazi?
But why are you jobless?
Una vyeti, una kila kitu, lakini nini kinazuia?
You have qualifications, certificates and everything. But what is stopping you is the opposition, spiritual opposition.
Upinzani wa kiroho. Kwa tafsiri ya kwamba Mungu anataka ujue, without power you can never become anyone.
In meaning that God wants you to know, bila kuwa na nguvu huwezi kuwa mtu yeyote.
Hili ni jambo la kwanza.
This is the first.
Jambo la pili, anasema yule mtoto akajaa nguvu
The second, it says that that child was filled with a spiritual power.
za kiroho. Mbili, hekima.
Two, it was filled with wisdom.
Ukiniuliza hekima ilimsaidieje Yesu, naweza nikakuonyesha kuanzia siku ya kwanza mpaka mwisho.
If you ask me how wisdom helped Jesus, I can show you from day one to the last day.
Watu wengi hawajui jaribu kubwa Yesu aliyokuwa nalo la kuuawa. Ni sawa si sawa?
Many people don't know the great temptation of Jesus was death.
Na si tu la kuuawa, lilikuwa ni jaribu la kuuawa kabla ya muda.
Not only to be killed, it was the temptation to be killed before time.
Tofautisha jaribu la kuuliwa
Differentiate between the temptation to be killed.
Okay. Yesu alivyozaliwa, Herode alitafuta kumuua, ni sawa si sawa?
So when Jesus was born, Herod wanted to kill him.
Kama angemuua wakati ni mtoto,
If we killed him when he was still a child, the death of Jesus would be profitable.
kifo cha Yesu kingekuwa na faida?
No.
Umenisikia eh?
You hear me?
Okay. Mungu alipomtokea Yusufu
When God appeared to Joseph and told him, take your child and the mother all the way to Egypt.
akamwambia, mchukue mwanao, kimbia naye wapi? Mungu ana nguvu za kumlinda.
Didn't God have powers to protect the child?
What rescued Jesus was a wisdom of God through a dream.
Kilichomwokoa Yesu ni hekima ya Mungu kwa jambo hilo.
Though God was so powerful.
Ingawaje Mungu alikuwa na nguvu.
I'm telling you, I saw many giants
Ninakuambia, nimeona majitu mengi makubwa yakiuawa
be killed because they failed wisdom.
kwa sababu walishindwa katika eneo la hekima.
I see many spiritual men.
Ninaona watu wengi wa kiroho
They have been blocking.
wanapingwa,
They can never do anything.
hawawezi kufanya jambo lolote.
They are spiritually energetic,
Hao watu wana nguvu sana za kiroho,
but they lack wisdom.
lakini wanakosa hekima.
And because of lacking wisdom, they are still struggling.
Na kwa sababu ya kukosa hekima bado wanapambana.
Tunaona wakati Yesu anaanza kutembea,
We see the time when Jesus started to walk around, is beginning to do the ministry.
anaanza kufanya huduma, Wayahudi wanatafuta kumuua.
And the Jews seek to kill him.
Ukienda kusoma maandiko vinasema wala hakutembea hadharani.
And the Bible says he never showed up in the public.
Yesu, unaogopa nini?
Jesus, what are you afraid of?
Wakati unaweza ukapita hata katikati yao ukawapiga upofu.
While you can even walk among them and blind them.
Wisdom.
Hekima.
You can die.
Unaweza kufa,
But if that death is premature,
lakini kama kifo kile ni kabla ya wakati wake, ni kifo ambacho si cha lazima.
it's unnecessary death. Kuna watu huduma zao zimekufa.
Some people's ministries have died.
Kuna watu kazi zao zimekufa.
Some people's works have died.
Kuna watu ndoa zao zimekufa.
Marriages have died.
Kuna watu biashara zao zimekufa.
Some people's businesses have died.
Ingawa wana nguvu za kiroho,
Although they have spiritual muscles, but they lack wisdom.
lakini hawana hekima. Tatu,
Jambo la tatu, the third.
anasema si tu alikuwa na hekima,
It says, not only is he filled with the wisdom, and the grace of God was upon him.
na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. I am assured to you, you will never be anyone until you carry grace.
Na kuhakikishia kwamba hautakuwa mtu yeyote mpaka unapokuwa na neema, mpaka unabeba neema.
You carry grace. Grace is what make people.
Neema ndicho kinawafanya watu.
Grace.
Neema.
Na ndio maana unaweza kushindana na mtu, lakini unaweza kushindana na neema aliyobeba.
And that's why we can fight against a person, but you can't fight against the grace he has carried.
Unaweza ukaiga, lakini huwezi kuiga neema aliyobeba.
You can imitate, but you can't imitate the grace someone carries.
Neema ndio zinawatofautisha watu.
Grace is differentiating man.
Neema.
Grace.
Kama unataka kujifunza kuhusu neema,
If you want to learn about grace, I taught when I was in Nairobi.
nimefundisha nikiwa Nairobi. From grass to grace. From no one to someone.
Kutoka kuwa sio yeyote yule kuwa mtu fulani.
It's grace that make people.
Ni neema inawafanya watu.
So without power, without wisdom, and even without the grace of God,
So bila kuwa na nguvu, bila kuwa na hekima, hata bila kuwa na neema ya Mungu, hauwezi kwenda mbali.
you never go far. In fact, haya ni mafiga matatu.
Hakika yake, these are three stones.
You remove one, you are unfunctioned.
Ukiondoa moja, hauwezi kufanya kazi.
You have only one, you are unfunctioned.
Una moja tu, hauwezi kufanya kazi.
Wangapi wamewahi kupika kwenye jiko la mafiga?
How many people have cooked in the kitchen of the stoves, of the stones?
Afadhali jiko la mafiga lina jiwe moja hapa, jiwe jingine hapa, jiwe jingine hapa, ndio linaweka sufuria.
That one has three stones. One stone there, another stone here, another stone there. And that's where you place the pot.
Ni sawa si sawa? Ukiondoa jiwe moja unaweza kupika?
If you remove one stone, can you cook?
That's what I'm telling you.
Ndicho hicho nakwambia.
If you say you have only grace, you don't have wisdom, you don't have power, you are defeated.
Ukisema kwamba una neema tu, hauna hekima, hauna nguvu, umeshashindwa.
If you say I have power and you don't have grace and you don't have wisdom, that's the end of you.
Ukisema nina nguvu, alafu huna neema na huna hekima pia, ndio mwisho wako.
Haya ni mafiga matatu.
These are three stones.
Na nikwambie tu siri, hakikisha katika maisha yako hivi vitu vitatu unavitafuta.
Let me tell you a secret. Make sure in your life you seek these three things.
Tafuta sana kuwa na hekima.
Seek a lot to have wisdom.
Tafuta sana kuwa na nguvu za kiroho.
Seek ye a lot to have spiritual powers.
Lakini zaidi ya yote, usisahau kumwambia Mungu, nipe neema.
But above all, don't forget to ask God,